Kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kwa taifa maalumu linaloitwa la wana wa Israeli. Aliyetumwa kwa dunia nzima ni Bwana Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi, Mungu anasema hatukukutuma isipokuwa kwa watu wote. Lakini desturi ya dunia kabla zama za sasa ilikuwa na desturi ya miungu mikubwa mikubwa mitatu. Hapa ndipo unapata historia ya tarehe 25 mwezi wa 12, yalitokea matukio matatu duniani makubwa, wala sio tukio la kuzaliwa Bwana Isa, wala sio tukio la kuzaliwa Bwana Yesu. Ukiwasoma Waroma walikuwa na Mungu anaitwa Kristo, walikuwa na Mungu anaitwa Wagiriki walikuwa na Christos, Zeus na Olimpoko, miungu mitatu. Waarabu wakawa na Lata, Uza na Manata, nao walikuwa na desturi ya miungu mitatu mitatu mitatu. Waroma wakawa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nao walikuwa na miungu mitatu. Lakini Wababeli wa Irani walikuwa na Mungu anaitwa Nimrodi, wakawa na Mungu anaitwa Samiramisi, wakawa na Mungu anaitwa Tamuzi. Lakini dunia ikaifanya hata hii miezi tunayosherehekea kwamba mwaka hadi mwaka tarehe 30 inayokuja tutakwenda kuingia katika mwaka mwingine. Mabwana yote ni miungu, hakuna mwezi hata mmoja, kwa sababu ukisema Januari unamzungumza Mungu kinyago mwenye sura mbili, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, akienda kama anakuja na akija kama anaenda. Anaabudiwa siku 31. Ana mke wake anaitwa Februari ambaye ni Februata, yeye anaabudiwa siku 28 ama 29. Siku tatu ama mbili ni siku za mwanamke kuingia katika ada yake ya kukamilisha. Lakini ukisema Machi unazungumza Mungu anayehusika na habari ya mavuno, na ndio maana katika baadhi ya makanisa inapofika mwezi wa tatu wanasema mwezi wa mavuno, wa machumo, ni Mungu anaitwa Machos. Aprili ndiyo Mungu wa vibaka na wahuni na wezi wote duniani, anaitwa Aprili. Lakini kuna Mungu mrembo anaitwa Mei, Maya. Huyu ndio misi wa dunia, ndio Mungu mrembo, na ndio maana leo tunaazimisha mashindano ya mamisi wa duniani tukimwazimisha Mungu Maya ambaye ndio mrembo katika dunia. Lakini katika mji wa Babeli, Mungu kuonyesha Nimrodi kwamba sio Mungu, saa 6 ya usiku alimtuma malaika wake ambaye mwenye uwezo wa kutoa roho za viumbe, alichukua roho ya Nimrodi, Nimrodi akafa. Mungu kafa. Unasema Mungu kafa kafufuka eti Yesu. Sasa wakati kafa dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Ina maana Mariamu angeamua kunywa vidonge vya kutoa mimba ile ya Yesu, dunia ingekuwa haina Mungu leo. Lakini ukisoma Marko 15:33 Yesu anasema Eloi Eloi lama sabakhtani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa kama yeye Mungu, kwa nini asiseme Mungu mwenzangu Mungu mwenzangu mbona tunaacha? Mambo mengine hayataki hata kusoma. Semiramis akakusanya baraza la mumewe, akawaambia Nimrodi anaabudiwa kama Mungu. Leo tukisema kafa, dunia itasemaje? Wakamwambia hakuna kusema kama kafa, nifanyeje? Chimba shimo mfukie mumeo. Baada yake kitatokea nini? Watu wakitaka kumwabudia Mungu wakamwambia, sema Mungu wenu ametawanyika na mionzi ya jua, amekwenda kufanya safari katika jua. Kwa hiyo wanapomaliza kukoga wakae siku ya Jumapili katika fukwe, wakipigwa na miale ya jua, watakuwa wanafanya ibada ya kumwabudia Mungu wao aliyefanya safari katika jua. Pakachimbwa shimo akafukiwa. Baada ya kufukiwa wiki moja, watu wananadi, Mungu hatumuone. Semiramis akasema Mungu amefanya safari katika jua, atarudi karibuni, kaenda kulitembelea jua. Watu kweli wakawa wanafanya ibada ya kumwabudia Mungu jua siku ya Jumapili ya Sunday. Tukisema Sunday, nyinyi mnasema ni Jumapili. Kiingereza gani Sunday ni Juma ya pili?
Sunday ni mkusanyiko maneno mawili ya lugha ya Kiingereza, sun and day, kwa maana jua na siku. Kwa hiyo Sunday ni siku ya kumwabudia Mungu aliyefanya safari katika jua, na ndio maana siku hiyo watu wanapumzika wakisema ni siku ya ibada. Lakini watafanyaje? Mbona amekuwa Mungu wa saba, namba saba, na huyu dunia inatakiwa ujue ni namba moja. Wakasema rahisi sana hiyo. Kwa nini tutaibadilisha saba itakuwa moja? Ukisoma katika Ufunuo kuna neno linaitwa 666. Atakuja kubadili majira na mwaka na saa. Namba yake katika paji yake la uso ni 666. Ataweka mfumo wa 666. Saba sasa ile tukabadilishiwa kuwa moja, na ndio maana leo saa yako inaonyesha saa 7, lakini ni saa ngapi hiyo? Saa ngapi hiyo? Moja, si ndio hivyo au sio hivyo? Unasema nimerekebisha kizungu, uongo. Ukifanya kazi ya 10,000 tukikupa 1,000 utakubali? Tunakuipa kizungu. Kwa hiyo tukapigwa na 666. Saba ukitoa moja unabakiwa ngapi? 6. Saa 8 inakuwa saa 2. 8 ukitoa 2 inakuwa ngapi? Saa 3 mshale unakuwa kwenye 9. 9 toa 3 unabakiwa ngapi? Saa 4 mshale unakuwa kwenye 10. 10 toa 4 unabakia ngapi? Saa 5 mshale unakuwa kwenye 11. 11 toa 5 unabakiwa ngapi? Saa 6 mshale unakuwa kwenye 12. 12 toa 6 unabakiwa ngapi? Unatembea na 666, umepigwa chapa. Semiramis akapata matamanio ya kimwili, akaingiliana na waziri wa mumewe, akashika ujauzito. Akaulizwa, mimba hiyo umepata wapi wakati Mungu wetu kafa? Akasema, wakati nafanya ibada ya kumwabudia Mungu wenu aliniangaza na miali ya jua, hii ndiyo mimba yake. Tarehe 25 mwezi wa 12 akazaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tamuzi Day. Tarehe 25 mwezi wa 12 kazaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tammuz Day. Mwaka 336 Agosto kutoka Roma akaifanya tarehe 25 mwezi wa 12 ndio siku bora, na akaitangaza ndio siku aliyozaliwa Bwana Yesu. Hali ya kuwa uongo, tarehe 25 mwezi wa 12 alizaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tammuz Day. Tarehe 25 mwezi wa 12 walikamata vitabu vya Mungu akavichoma moto kwa mujibu wa Makabayo wa kwanza 1:54. Tarehe 25 mwezi wa 12 aliyezaliwa Yesu, kwa sababu Luka 1:26 taarifa za mimba zinakwenda mwezi wa 6, wa 7 akashika mimba mpaka mwezi wa 12 ni miezi 5. Yesu hajazaliwa kwa miezi 5, hata huyo njiti azaliwi miezi hiyo. Nyinyi mmekaa miaka hii, miezi hii,